Toa the dining set ili watumie, na tukasema wawe wakiosha hata hizo, zikivunjika tutanunua ingine. Mama ndiye alikuwa anaosha hizo za pekee, maana walishangaa ni zetu ama ni za conference. Tulikuwa tumepotea barabara, na ndio sasa hapa tunauliza, where are you? Mungu anauliza. Then the Lord God called to Adam and said to him, where are you? Unaweza kupotea ndani ya nyumba, unaweza potea hata vile Adam alipotea akiwa bustani ya Edeni. Unaweza kupotea kwa biashara, unaweza kupotea hata kanisani, wherever you are, where are you? Watu wengi wanashangaa na wanaulizana kila mara, na maana wanaishi katika matatizo ya aina tofauti tofauti, na ndio unasema unakuta kwamba ukiuliza kwetu Kenya, na wapatia tu habari ya kwetu Kenya, maana ya Tanzania ninaijua kiasi, ya Marekani sijui, lakini unashangaa watu wengi in all social works, in all sectors, all over, watu wanashangaa, mtu anashindwa anafanya nini, anaishi wapi, lengo lake ni nini? Maana kila unajaribu hujafaulu, na wote unasikia kila mtu anashangaa kwa sababu hana marafiki, wamepungua. Na ajabu katika maisha yao unashangaa. Most of them tell me that they are living in desperation. Others are really struggling in life. A true painful struggle physically, mentally and spiritually. These resulting to a life in the wilderness. Sasa swali kubwa linakuja kwangu na kwako. Are you really living or you are struggling? Hata wale tuko hapa, are you really living or you are struggling? And the second question comes, are you really staying or you are surviving? Naweza fikiri huko Amerika ni sawa, kila mtu ako Amerika, ndio ulitoka Tanzania ni kweli, lakini where are you? In America ukitafutwa huko wapi? Huko wapi? Unafanya nini hasa? Kama kweli wewe ni msomi, kuna kitabu tunangojea uandike. You are in the system, uko na mpango wa kuandika kitabu. Labda ile kazi unafanya, is there any result unangojea kubwa ambao labda tasema is by so and so, kama jinsi ndugu aliposema huyu alifumbua hii akafumbua, kuliko Facebook, kuliko hii, zote ziwekwa kwa mtambo mmoja. Tunangojea nini kutoka kwako? You have 10,000, you have 10,000 billion cells in your brain. Are we expecting anything? Tanzania isemekane kwamba huyu ni mwana Tanzania ambaye alitoa hii, alifumbua hii. Katika mpangilio wako, ukishindwa kufumbua, basi kwa biashara una mpango gani? Ukishindwa kutokea, kama kwa elimu haupo, na kwa biashara haupo, kwa wakulima haupo, kwa wanasiasa haupo, then kwenye kujenga misuli hauna, kwenye mbio hauko, kwenye kucheza hauko. Hebu angalia uko wapi? Hata ukienda nyumbani uende kwa dressing mirror, uangalie kwa kioo, ulize Mungu, mtu wa aina yangu amekuja hapa duniani na ninaishi hapa nahangaika, watu wakihangaika, mimi ni nani? Niko na mpango gani? Are you really living or you are struggling? Are you staying or you are surviving? Ukienda nyumbani Kenya, kuna estate inaitwa Runda. Runda, estate kubwa. Kila mmoja nyumba yake imejengwa kwa half an acre. Nyumba kubwa ya orofa, then a servant quarter, a very big gate huko mbele, iko mbali na nyumba. Maua mengi, nyasi inafyekwa. Nyumba na ukiangalia kwa gate kila mmoja magari mawili, matatu, manne. Magari si kitu, lakini unakuta matatu manne na wanaishi Kenya. Lakini kando na Runda, pale kando kuna kijiji kingine hapo kinaitwa Githogoro. Hata jina lenyewe Githogoro, hiyo inakupatia jina na inakupatia sura ya watu. Hii inaitwa Runda, ile inaitwa Githogoro. Enda Tanzania, uende Mikocheni, tafuta kijiji, maana nilikuwa Mikocheni last year but one, nilikuwa nahubiri hapo mwezi wa July, June, July. Halafu mwisho wa Mikocheni karibu na kijito kiko pale, Kuna kijiji kingine hapo ambacho huwezi jua nyumba hii imefika wapi, maana mahali imefika ingine imechomekezwa ni za matope, ingine nyuma, ingine mbele. Hata njia huwezi pita njia straight, inaenda inafika hapa, inaingia hapa, inaingia yani, na wanaishi huko ndani, wakipotelea hapo huwezi jua mtu ameenda wapi, mpaka utakapoitana waanze kutokea kwa wingi. Hapo ndio tulienda kuhubiri, na ndipo watokee, maana walichanganyikana Wakristo na Waislamu. Tuliweka mtindo, nikauliza hawa washiriki wetu wa Mikocheni na sehemu hiyo, maana ukiwa Mikocheni hapo mbele ndio utakuta Morning Star, mahali ndugu yangu Maduhu walikuwa na wengine, na ndio unakuta wale watu wanaendesha magari makubwa mashangingi, lakini hapa mahali tulihubiri ni wote ni watu wa mguu. Ndio nikaomba wale, leteni nguo, leteni pesa. Tulikuwa tunanunua unga ya urezi, yaani ya uji ya watoto tunanunua, na tukawatangazia. Wamama walitokea kwa wingi. Baada ya kuhubiri, tunawapatia kidogo kidogo, ndio waendelee kuja. Walikuwa wengi, lakini baada ya kupewa wote wanaishia huko ndani. Jioni hiyo tunaonyesha sinema, ni wengi. Mahali wanaishi huwezi jua, nyumba zenyewe huwezi jua, maana milango na dirisha zote karibu zinafanana. Ni matatizo. Watu wa aina hii wa Githogoro Kenya hawa, unashangaa, they don't live, they struggle. They don't stay, they survive. Lakini wenyewe wanasaidia watu wa Runda kuishi. They help them to live. Ndio wanakuja kwao, kazi yao ni kufungua gate, atoke na aingie. Hawaguzi, wenye nyumba hawaguzi gate. Kuna watu wa kuwasaidia kuishi, kuwafungulia gate. Halafu mke wake ameajiriwa huko ndani, kazi yake ni kusaidia kuosha osha huko nje, halafu kuosha osha vitu zingine, si nguo zao, vitu zingine huko, nguo zao zinapelekwa kwa dobi. Halafu wanasaidia kupikia umbwa ya mwenye Runda. Umbwa anapikiwa kwa mpango, anakula chakula cha pekee. Kama Githogoro kutakuwa na umbwa, yeye mwenyewe ana survive, ana struggle kwa atakula nini. Maana unashangaa hata umbwa wa Runda na umbwa wa Githogoro tofauti. Kwa hivyo mpaka ujiulize in your life, where am I? Where am I? Is whatever I'm doing now, is it a will of God? Kwa hakika ndio mpango wa Mungu. Nililetwa duniani kufanya hii kazi. Nilikuwa nauliza hii juzi tulipokuwa tunafundishana pale kwetu Kenya kwa mkutano, kama kweli unauza mboga si vibaya, uza mboga. Kama unauza nyanya, uza nyanya. Inategemea the mentality and your mindset. Lakini ukweli, ili uuze nyanya, mbingu ilikaa ikaona kuna shida ya mtu wa kuuza nyanya duniani. Ndio kuzaliwe katoto hapo Kenya na kazi yake ni kuuza nyanya. Ndio uliletwa kwa ajili ya hiyo? Kama jibu ni la, then you are misplaced. If whatever you are doing not the will of God, let me tell you, you are misplaced. Na unapaswa kurewind yourself, ndipo uulize, Baba, hii ndio kazi niliyoitiwa. Mtu wa aina yangu ambaye ni wa aina yako kwa njia gani? You are created with his own image. Also created vile ulivyoumbwa in his own likeness. Hakukuweka tu kaa hivyo.